God's Standards with Apostle Shemeji Melayeki.
Kujifunza, tunaendelea na pale ambapo tulikuwa tumeishia wiki iliyopita. Tulianza kujifunza juu ya dawa ya kudumu ya mafundisho potofu. Maelezo ya awali niliyowapa kwa nini tunajifunza hivi, hatujifunzi actually ili tupate nafasi ya kujua nani anafundisha mafundisho potofu au nani anafundisha mafundisho halali. No, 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 sio kazi yetu. Tunachojifunza ni ili tusaidie sisi namna ya kutopata mafundisho potofu tunaposoma Biblia, sisi kwa ajili yetu wenyewe. Kwa tunapoenda kwenye Biblia, tunaendeaje Biblia? Unaposhika Biblia inakuwaje kitabu kinachokufaa? Kwa nini tunasema Biblia ni kitabu ambacho kina integrity yake, kina namna yake ya kusoma, kina namna yake ya kutafsiri? Sababu Biblia sio kitabu cha hadithi. Japo kwa ndani kuna hadithi, lakini haikuwa intended kwa kitabu cha hadithi. Lakini kuna namna ambayo tukienda ndani ya maandiko tutapata kile ambacho kimekusudiwa. Bwana asifiwe. Kwa ndicho ambacho tulikuwa tumejifunza. Kwa ili tusaidie sisi namna ya kuenda kwenye maandiko, namna ya kuchambua maandiko, namna ya kuyatumia maandiko kwenye maisha yetu ya kila siku, application. Kwa ni masomo ambayo ni rare. Actually watu wanafundishwa vioni, wakifika makanisani hawataki kugusa kwa sababu inaonekana haigusi sana mahitaji ya watu. Lakini kiukweli kuelewa Biblia ni njia ya kwanza ya kuondoa mapungufu na mapoza mengi yaliyo kwenye jamii yetu kwa habari ya Biblia. Kumbuka niwahi kusema mafundisho potofu hayatokani na watu wanaosoma magazeti ya udaku kanisani. Mafundisho potofu hayatokani na watu wanaosoma Gita. Unafahamu Gita? Ah, nyie sio Buddha. Mafundisho potofu hayatokani na watu wanaosoma Tripitakas. Hiyo pia hamjawahi kusoma. Mafundisho potofu hayatokani na watu wanaosoma Quran. Hiyo kidogo mnaielewa eh? Aha. Kwa nilikuwa nataja baadhi ya vitabu vya dini kadhaa. Kwa watu wakija na Qurani hapo wakianza kufundisha unaweza usielewe. Actually, ijapokuwa kuna watu wanakotiki Qurani bila kujua. Kwa mfano, ule mstari unaosema kwenye Qurani, nitasema siku nyingine. Unasikilizia hadi utafute. Niliwahi kupost lakini nimeusahau jamani. Yule nimeuliza huu mstari unapatikana wapi, watu wakaniambia kwenye Qurani. Ah, kila nafsi itaonja mauti. Na kabisa kuna Kiarabu chake. Na Wakristo wanasomaga kwa mbwembwe kweli. Kila nafsi itaonja mauti, lakini haiko kwenye Biblia. Lakini kwa sababu sisi wenyewe sio wafukunyuku, hatupendi kuitembelea Biblia, tunaikoti tu. Kila nafsi itaonja mauti. Al-nafsi al-mauti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna namna fulani ambapo tunaingia kwenye chaka tusipokuwa watu ambao tunafahamu namna ya kusoma maandiko. Kwa hiyo inatusaidia sisi, lakini pia inaondoa, inajibu maswali ya watu wengi walionayo. Jana I was very curious. Mimi ni very curious nikisikia kinachoitwa Mungu akitajwa sehemu. Ninakuwa very curious. Kwa hiyo niliingia kwenye mtandao mmoja nikaona wana mind mwanamuziki anaitwa Nay wa Mitego. Mnamfahamu? Wangapi wanamfahamu Nay wa Mitego? Mama mtumishi, wewe mfahamu Nay wa Mitego? Haya, hajawahi kumsikia. Okay, Nay wa Mitego ni mwanamuziki anaimba Bongo Flava. Lakini niliposoma hiyo habari nikasema Nay ameimba nini? I'm not his fan. Lakini I was interested kwa sababu amemtaja nani? Mungu. Namba mbili ni kwa sababu ni Mkristo. Anaitwa Emmanuel kama mlikuwa hamjui. Kwa hiyo nikataka kujua Emmanuel, nikisema Nay mtaogopa. Emmanuel kaimba nini? Kwa hiyo nikaenda kusikiliza wimbo. Apostle. Nikaenda kusikiliza wimbo wa Nay wa Mitego unaitwa mtumishi. Mungu uko wapi? Wonderful enough, nikaenda kusikiliza kwa sababu mimi nilikuwa nataka kujifunza kitu, nikasikiliza mahojiano ya mtangazaji wa channel moja akimhoji mama yake juu ya huo wimbo. Na Nay alikuwa honest, lakini watu wa dini vichwa vinawauma. Akaenda kwa shehe pia akawajua maswali juu ya Nay. Still hakuweza kujibu maswali ya Nay. Nay wa Mitego au Emmanuel. Kwa nini hakuweza kujibu? Kwa sababu the guy was honest.
Anauliza kwa nini watu wana hela wabaya, alafu kuna watu wameshika Biblia zao mbele huko hawana mpunga. Kwa nini Mungu siwagaie hawa? Maswali honest, si ndio? Yes, we expect the church to explain. Kwa nini Bill Gates ana mabilioni na kuna watu tunaona wameshika Biblia hawana? Mpaka tuweze kueleza Biblia, kwa sababu yale maswali yametokana na contradiction ya mambo ambayo yamefundishwa tangu akiwa kanisani, chekechea. Chekechea inaitwaje kanisani hiyo? Sunday school. Ile anapoimba Mungu alichoma Sodoma na Gomora, Mungu alichoma Sodoma. Yes, alichukulia haya yote tangu huko wakati wanacheza kale kanyimbo. Tumelearn huko. Kwa wanasema God, you're saying is good but I see you are bad. Sasa amefika, ameanza kumachua, anaanza kuuliza maswali. Watu wanasema wewe ni Mungu mwema, lakini kwa nini umechoma Sodoma na Gomora? Wanasema wewe ni mwema, lakini kwa nini haugawi hela? Kwa nini unawaachia makahaba wanakuwa na hela mjini? Slay queens wana hela, lakini watoto wako wanakuomba usiku na mchana hawana. Honest question I will ask kama mimi ni Mkristo. Lakini kwa sababu Ukristo ndani yake kuna dini, ni kama ukoloni, hawataki kuuliza maswali. Sababu nature ya ukoloni, ukianza kuuliza maswali unaambiwaje? Ameanza kupata nini? Akili. Unataka kuwa kama your master. Even God answer questions. God. Why sisi haturuhusu maswali? Kwa sababu hatutaki kuijifunza. Sasa uzuri moja, Mungu hawezi kutupa vitabu 66 alafu bado tunasema hivi akili za Mungu hazichunguziki. Why do you bring 66 books? Yaani unaleta vitabu 66 vinavyonihusu, alafu watu wakisoma wanasema haueleweki. Nani ambaye haeleweki hapa? Wewe umekataa kufanya nini? Kuelewa. Njia za Mungu si juu sana. Alafu baadaye njia hizo zimewekwa wazi. Paulo anasema tuna nia ya Kristo. Kiingereza inatumia neno we have the mind of Christ. Kwa haya mambo utaona kama yanajichanganya, ni kwa sababu hatufundishwi namna sahihi ya kuiendea Biblia. Nikamwambia juzi, Biblia ni kama bastola. Ukimpa mpumbavu anaweza kujiua nao akaua watu ambao hawakustahili kuuawa. Si ndio? Bastola sina kazi maalum. Yeah. Haitegemei tu manual ya bastola namna ya kutumia, lakini pia akili ya anayepokea ile Biblia, ile bastola ni muhimu. Bwana asifiwe. Ndio maana nikasema sasa ili tuweze kuelewa sisi namna ya kuapproach Biblia, we have to twende to study how we approach it. Bwana asifiwe. Ili tusiwazae tena watu kwa neno la Mungu, tusiwazae tena watu watakaokuja kuimba mwaka 2045 Mungu uko wapi? Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Halo, tunaelewana eh? Yeah. It's good. Mpaka nikaanza kutafuta, kumbe hakuanza yeye, kuna mwanamuziki tu wa mzungu pia aliuliza, aliandika wimbo unaitwa Dear God, na kwenye Dear God ana mind pia, hakujibiwa pia. Those are honest response kutokana na mafundisho. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Bwana asifiwe. Inabidi ajibi. Jana nilikuwa naongea na rafiki yangu mwingine. Na nawapa hivi haya mambo ujue kwa nini vizuri tuistadi Biblia, sawa eh? Sasa ukikutana na huyo mtu mwingine anayekutajia sasa hivi, kama wewe mwenyewe hujaistudy Biblia, ndugu yangu, unaweza ukawa Mkristo mnafiki. Mimi Biblia yenyewe haieleweki, ngoja nikuje tu hapo tukae tu. Lakini kwa sababu huelewi. Kwa nini huelewi? Kwa sababu kuna mambo haujawahi kueleweshwa. Huyo mtu alisema hivi, mnasema Mungu ni mwema. Ukija kunipruvia, alimwambia rafiki yangu, ukija kunihakikishia kama Mungu ni mwema, mimi nitaanza kwenda kanisani na nitaanza kusoma Biblia. Lakini mimi niliposoma mimi Biblia, Mungu ni katili vibaya. Sasa Mungu ni dikteta. Hamna dikteta duniani kama Mungu. Ndicho alichokuwa naelewa huyo ndugu. Umeelewa ninachosema? Kwa hiyo ameamua kuachana na kitu kinachoitwa Ukristo kabisa. Na yeye hana dini.
Nay wa Mitego aliwahi kusema hivi, nitaabudu chochote kinachokuja mbele yangu, hata Freemason ikiwezekana. Kwa nini watu wamefika hapo? Kwa sababu the Bible is not well explained. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa ndio maana ni muhimu hata na sisi tufunge, tuingie kwenye kabati walioingia wazee wetu. Unajua ukijifunika mchanga kichwani kwenye bahari, kwenye pwani, haina maana mawimbi umeepuka. You can still feel it. Lakini kichwa chako kwenye nini? Kwenye mchanga. Unajua ni kama vile kujifunika na mikono hivi, unasema unaniona? Kumbe umefunika macho. Mwili wote unaonekana. So tuondoe ile mentality ya kwamba you don't ask questions. No. Ndio maana kitu cha kwanza ambacho natamani tunapokutana, you have question ask. Ndio maana rafiki yangu amekuwa akiniuliza maswali mengi sana inbox, Nyaronga. Na tuna discuss. Hata tukifika sehemu hatujaelewa, sema let's give time. Tuendelee kufanya nini? Kujifunza. Anafahamu wakati fulani nilikuwa na maswali mengi juu ya tabia ya Mungu, nikasema ngoja tusipanic, ngoja nianze kusoma kitabu cha Yohana chote. Nikimaliza niende kwenye waraka wa Yohana kabla siende kwenye ufunuo wa Yohana. Bwana asifiwe. Maana watu wengi wanaosoma ufunuo wa Yohana hawawezi kuona chochote kizuri. Hajui huyo Yohana aliandika waraka, ndiye aliandika Injili ya Yohana, ndiye aliyeandika waraka, ndiye aliyeandika ufunuo. Lakini wanachanganyikiwa wakianza na ufunuo. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja, kijana tu mdogo, alitumia ka message na wahuni, imeandikwa 666 kwenye mabano, alafu akaambiwa kwa ajili ya tumeona unateseka na nini, jiunge na Freemason. Ameona 666, ana refer hii ni biblical thing. Umeelewa? Kwa hiyo anaona mambo yameharibika. 666 imeanza kugaiwa. Ukiona ile kinywaji kinaitwa Monster, kime kama vitu kama vidole vitatu hivi. Wengine wameenda wakatafsiri 666 ni namba za Kiebrania ambayo ni 666. Kwa ile 666 wakasema umeona wameanza kuweka kwenye vinywaji. Na watu wanakuwa moved away kwenye kweli kwa kuangalia mafumbo mbalimbali, kwa sababu hawakujua maana ya 616. Na hamna kitabu chenye mafumbo kama Ufunuo. Kwa kila fumbo linatakiwa kutafsiriwa, sio kukopi na kupesi, si ndio? Nikisema babangu ana nguvu kama simba, babangu ni simba? Eh? Nikisema haba na haba hujaza kibaba, nazungumza masuala ya haba na haba. Nazungumza masuala ya kibaba. I'm talking something, lakini natumia nini? Mafumbo. Asiyefunzwa na ulimwengu, asiyefunzwa na mama afunzwa na ulimwengu. Na maanisha nini hapa? Kwa lazima yatafsiriwe mafumbo, mithali zitafsiriwe. Ndivyo tunasoma shuleni. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Yeah, so nataka tuwe na ujasiri wa kuitembelea maandiko. Mtu mmoja leo akanitumia message akasema, namshukuru sana Mungu nimekutana na wewe. Kama shuhuda zote zinavyosemaga mara nyingi. Sasa hivi nafurahia kusoma Biblia yangu. Angalau kwa sehemu kuna watu wanatoa shuhuda kama hizo. Sasa tunataka hizo shuhuda ziwe nyingi. Bwana asifiwe. Ya kwamba mtu akishika Biblia aweze kuflow with clear understanding. Kwa nini? Kwa sababu mtu akishaielewa hiki kitabu, sikiliza, umempa dawa nzuri sana. Utaepuka foleni ya watu wasema mtumishi niombee kitu fulani, mtumishi niombee kitu fulani. Maana kuna vitu kabisa sio vya kuombea, ila watu wanapanga foleni waombewe kwa sababu they don't know this book. Bwana asifiwe. Kwa haya si mapambo ambayo unaweka kwenye kabatini Jumatatu mpaka Jumamosi, Jumapili asubuhi unafuta, alafu unaenda kanisani. Unasikiliza mtu anasimama dakika mbili anaangalia sasa hivi kuna corona. Nini maana ya corona kwenye ulimwengu wa roho? Tunaanza kuhangaika kutafuta corona kwenye Biblia. Tunaanza kuhangaika anasema, umeona bwana, tumeona kule kimeitwaje kwenye Agano la Kale kule kinaitwaje ugonjwa? Tumeona tauni, tauni maana yake corona ilitabiriwa. Hiyo ni bangi. Hiyo inaitwa private interpretation. Unaangalia hali za watu nini? Ukija hapo ukuta watu wasichana wangu wamevaa suruali, unatafuta mstari imeandikwa mwanamke asivae mavazi ya mwanaume. Huelewi hata culture ya wale watu ya kwamba hata wao hawakuwaga na suruali. Yaani wenyewe walioandika hawakuwa na suruali. Walikuwa wanapiga makanzu. Kwani Wayahudi walikuwa na suruali wakati huo? No. Kwa unaposema mwanamke asivae mavazi yampasaye mwanaume, ukianza kutaja suruali umevuta bangi.
Unafundisha your culture. Umeona shida yako? Kwa hiyo ni kuingia kwenye maandiko na ufahamu wako kwanza. Alafu nataka maandiko ya prove unachokiwaza, sio kazi yake. Maandiko yana lengo lake. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa kama maandiko yana lengo lake, it means tutafute kwa kutumia lengo lake. Tukasema juzi kitu cha kwanza. Kwa juzi tukaandika kitu cha kwanza, lengo la maandiko matakatifu. Kama mnakumbuka, tusemaje? Ni kufunua au kuelezea wokovu wa Mungu na mambo ya Umeandikaje juzi jamani?
Lengo kuu la Biblia au maandiko ni kuelezea mpango wa Mungu juu ya wokovu kwa mwanadamu na matokeo ya wokovu huo.
Kwa lengo la maandiko au Biblia ni kuelezea wokovu wa Mungu, mpango wa wokovu wa Mungu kwa wanadamu na matokeo ya mpango huo wa wokovu. Hiyo ndio picha ya kwanza ambayo unatakiwa kuiona unaposhika Biblia yako. Kwa ukiona Biblia inasema this book explains well about salvation. Umeelewa mwanachuo? Kwa this books ni wewe, yes, ndio mwanachuo wa advanced diploma. These books, 66 books, the major purpose is to explain salvation. Ndicho ambacho tulisema juzi. Tumeelewana mpaka hapo? Na tukaeleza kwa nini ndio the major purpose. Tukatumia Mathayo 24. Tutasoma kwa haraka haraka. Mathayo 24 mstari wa 25. Naomba ufungue Mathayo 24 mstari wa 25. Tutapita kwa haraka tulipopita juzi kwa ajili ya kuweka sawa wengine ambao tunaenda nao pamoja leo, tusiwaache njiani. Mathayo 24. Naomba usome mstari wa 25.
Nitasoma. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Ah, no, sorry. Luka 24. Ni nini?
Biblia inasema, akawaambia, enyi msiofahamu,
Sawa. Alimwambia Kleopa na rafiki yake, sawa? Enyi msiofahamu.
wenye mioyo mizito ya kutokuamini, yote waliosema manabii.
Waamini nini? Okay. Kwa manabii wote kuna kitu alichokisema ambayo inaitwa yote, jumla ya message ya manabii, ndio maana ya yote. Si ndio? Yote waliosema manabii. Manabii wamesemaje?
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya
Hiyo ndio function ya kwanza ya kila kitabu kinachoitwa kitabu cha unabii, sawa? Si mnajua manabii? Si ndio? Yes,
na kuingia katika utukufu wake?
Na kuingia katika utukufu wake. Umeelewa mpaka hapo? Mstari wa ngapi huo?
Ni mstari wa 26.
27 inasemaje?
Akaanza kutoka Musa,
Kwa Yesu akaanza shule, sema akaanza kufundisha.
Akaanza kufundisha.
akaanza kufundisha
Niliwaambia juzi, mimi ningekuwa Luka ningemhoji Kleopa, Yesu alifundishaje? Ingetusaidia sisi leo tungeangalia notes za Yesu, si ndio? Uzuri, shida ni kwamba hapa nani Luka ametupa summary ya alichokifanya Yesu, alichopata Yesu.
Musa,
Akaanza Musa. Musa tukasema ni kitabu gani alichoanza nacho?
Mwanzo,
Mwanzo 1. Kwa sababu ukisoma juu ya Mwanzo 1 imeandikwaje? Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo. Kwa akaanza Mwanzo 1:1 kuelezea nini? Ya kwamba ilimpasa Kristo aje ateswe, afe, alafu aingie kwenye utukufu wake, si ndio? Hiyo ndio kazi ya wokovu, kwa sababu wokovu haupo bila kufa kwa nani? Kwa Kristo.
na manabii wote.
Angasema manabii wote. Ningekuwa Biblia yangu ningepigia kamstari pale ile neno wote. Maana yake qualification ya Old Testament prophet one, lazima azungumze habari za kufa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kila nabii tangu Samueli na manabii wote waliofuata mpaka Malaki, ili awe nabii akaongezwa kwenye hivyo vitabu, lazima azungumze habari za kufa kwa Yesu. Shida yako ni kwamba ukiuliza unatafuta sehemu iliandikwa hivi akapelekwa msalabani, ndio hutaona sasa. Kwa lazima tujifunze namna ya kuona, si ndio? Namna ya kuona kile alichosema nani? Yesu, ya kwamba Musa mwenyewe kwa vitabu vyake vyote vile vitano sijui sita akapiga, alafu wakaja manabii wote wakapiga the same message. Kwa hiyo qualification of any prophet is to talk about salvation. Kwa hiyo if you got through the Bible now you can't see salvation, you have not seen the purpose of the book.
Wewe sema Kiswahili. Kwa ukienda kwenye Biblia na usione kile ambacho manabii waliona, ambacho Yesu amesema, manabii wote wamesema. Usipoona hicho, hujaona. Bwana asifiwe. Hujaona chochote. Hayo mengine uliyoyaona hayana maana. Maana ni kama vile kuwa na mwili usio na skeleton. Yaani wewe una mwili lakini hauna central CPS. CPS inaitwa Central CNS. Central Nervous System. Ni kama hauna central nervous system, unategemea kuanza kuzungumzia habari za mkono. Imekufa, si ndio? Without central nervous system, we don't have hands, we don't have anything else.
Akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Alafu akuishia tu manabii, akaeleza katika maandiko yote. Tukisoma maandiko yote anazungumza maandiko gani? Kwa sababu Luka haikuwepo, si ndio? Luka iliandikwa baada ya Yesu kuondoka duniani, si ndio? Katika baada ya kumaliza safari yake katika mwili wake, si ndio? Kwa Mathayo haikuwepo, si ndio? Kwa hiyo Mathayo mpaka Ufunuo havikuwepo. Kwa hiyo ukikuta kwenye Mathayo maandiko yametajwa, ujue sio Mathayo. Umeelewa maana yake? Kwa nini? Kwa sababu Yesu alipokuwa akichukua chuo na kusoma hakikuwepo kitabu kinaitwa Mathayo. Si ndio tuna Mathayo. Kwa pale sehemu imevyoandikwa Agano Jipya, Mwanzo Agano Jipya, ndio vitabu ambavyo vimeandikwa baada ya Yesu kufa. Kwa ukikuta sehemu imeandikwa maandiko yote, ujue ni Mwanzo mpaka Malaki. Umeelewa hapo eh? Maana kila mtu akiona maandiko anafikiri ni Biblia nzima. No. Kila sehemu ilipotumika neno maandiko inategemea imetumika wapi. Kwa mfano kwenye Kumbukumbu la Torati ukisikia neno maandiko haina maana ya mpaka Malaki. Sasa Malaki alikuwa hajaandikwa, si ndio? Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Kwenye Kumbukumbu la Torati ukisikia maandiko ujue ni amri. Na safari ya kutoka wapi? Misri, ambayo Mungu alimwambia nani? Musa aandike kila kitu. Tuko pamoja mpaka? Mnanielewa hata kidogo hiyo? Kwa hiyo usiruke tu na neno maandiko popote. Kwa hiyo inategemea imetumika wapi. Kwa Mungu Musa Paulo anavyomwambia Timotheo, tangu ukiwa mdogo umeyajua maandiko matakatifu. Alikuwa anamwambia maandiko gani?
Mwanzo mpaka Malaki.
Mbona mnaogopa kusema tena na mna mic?
Mwanzo mpaka Malaki.
Mwanzo mpaka Malaki.
Yes, you just relax. Alikuwa anamwambia tangu ukiwa mdogo umeyajua maandiko matakatifu. Tunajua imani uliyopokea kutoka kwa mama yako Loisi ambayo ilikuwa kwa bibi yako, sijui Eunike. Nani Eunike? Nani mama wa Timotheo? Eunike ambayo ndio Eunice, au sio? Ilikuwa kwa, yani anasema ilikuwa kwa mama yako Eunice. Hiyo imani ilikuwa kwa bibi yako Lois. Umeelewa sasa? Hiyo imani wametoa wapi? Kwa kusoma Mwanzo mpaka. Kwa hiyo waliposoma mpaka, kwa sababu imani maana yake nini? Ni kuamini kazi ya msalaba, si ndio? Kwa waliona kazi ya msalaba kwenye Mwanzo mpaka Malaki. Umeelewa mpaka hapo? Sema sijazoea lakini nitaelewa tu.
Sijazoea lakini nitaelewa.
Yes. Sasa tunabidi tuende hapa tuweze kujibu maswali tulionayo sisi na alionayo wengine. Inabidi tuanze kustudy hii ambayo inaonekana ngumu lakini rahisi. Ni rahisi sana. Mtu mmoja mchungaji alinipigia simu akaniambia, Apostle, hivi unajua kama unaonekana radical? Mimi I'm not radical. I'm just teaching what they don't want to teach. Sasa radical yenyewe iko wapi hapo? Nikaanza kutafuta kwenye periodic table, radical ni ngapi? Tunaelewana eh? I'm just an element in the gospel, not a radical. Kwa hapo alikuwa akutana na watu wawili, si ndio eh? Na hao aliwafundisha, ndio maana aliwamind. Kwa Kleopa na rafiki yake walikuwa ni sehemu ya mitume, lakini sio 12. Sawa? Kwa Yesu akamwambia hivi, nyie hamuelewi. I have taught you about this. Shida yenu ni kwamba wakati mnaniona mlikuwa mnanichukulia kama mshikaji fulani ambaye amekuja kuwa political figure. Kwa juu, soma maelezo yao ya juu. Wanasema hivi, tulitarajia ya kwamba atakuja kutusaidia kama mfalme. Actually Petro hakuelewa, mara nyingi alikuwa anauliza. Hata Yesu alipotaka kuzungumza habari ya kufa, Petro akammind. Alimwambiaje? Acha mambo yako dogo, unawazawaza nini? Hamna kufa hapa. Hapo nimeparaphrase. Ambia hamna kufa hapa. Akamwambia rudi nyuma yangu shetani.
Sasa hapo ndo watu wanafikiria inawezekana una shetani ndani yako, mbona hata Petro pale maana ya Satanas ni opposition, someone who is the opposite of the message of God, which is nini? Kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. He was opposite, alikuwa against it. Wala hakuwa na physical devil. Sababu kila mtu akiwaza shetani anawaza lijitu fulani lenye mapembe. Hakuwa demon possessed nani? Petro. Petro hakuwa demon possessed. Yesu angelikemea. Lakini huo ushetani anaozungumza ni nini? Ni desire iliyoko ndani yake ambayo inazuia mapenzi ya Mungu. Huo ndio ushetani unaozungumziwa pale. Achana na washikaji ambao wanaita mshetani Lucifer. Matumizi mabaya maneno. Nani amekwambia shetani ndio Lucifer? Eti Lucifer malaika wa sifa. Utaweka na vina lakini ngoma imechacha hiyo. Bwana asifiwe. Kwa nasema jamani, waimbaji mwe makini. Unajua shetani naye alikuwa malaika wa sifa eh. Kweli? Yaani Mungu aliye kumwajiri shetani kabisa. We'll talk about the devil one day, si ndio eh? And Satanas. We'll talk about him. Maana concept ya devil ni ngumu sana kwa Wakristo wengi. Na ndio maana wakitaka kuingia kwenye maombi lazima uimagine jamaa lenye mapembe. Alafu unaingia unapiga kwa hasira kweli, ninakukamata, ninakuvunja. Mpaka wengine wanasema tumeshamuua. Mmemua, mnajua anafiga gani? Yeah, wengine wameshamuua.
Kesho namuua.
Nyie ndio wenzenu washamaliza. Nyie bado mnamuua. Bwana asifiwe. Ni hatari sana. Lakini ni kwa sababu tu hiyo understanding ya hiki kitabu taratibu. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja alisema alisikia, niliandika juzi kiuchokozi, sometime napenda kuchokoza kwenye status yangu, lakini niliandika kiuchokozi. Tumeambiwa mara nyingi ya kwamba kwenye maandiko tumeambiwa mara 365 Mungu amesema usiogope. Kwa kama vile Mungu anagawa dozi kila siku ya kusema usiogope. Nikaingia kwenye SUV Bible nikaset usiogope. Ziko 50. Alafu zingine hakusema Mungu. Kwa hiyo iko less than 50. Nikaenda kwenye Kiingereza nikaset do not fear. Fear not. Don't be afraid. Kwenye Amplified zinafika 80. Na zingine hakusemwa, hazikusemwa na Mungu. Imetoka wapi sasa? Jamaa akaniambia hata mimi niliwahi kudoubt, lakini akasema inawezekana kwa sababu mimi sijaenda theolojia ndio maana sijui. Kwa ngoja ninyamaze. Kwa wengi tunafika ile sehemu tunasema we don't know much so we tunarudi nyuma. Badala ya kuendelea kutumia maswali tulionayo kupata nini? Majibu. Tukifika sehemu tunaanza kujiuliza maswali about the Bible, tunajifunga. No, please. Ebeneza, relax, unajiambia kabisa, relax. Haya usiyoelewa tutamuuliza Yesu tukienda mbinguni. Who says so? Mtu yeyote unayemuuliza swali la kibiblia akamwambia haya hatujui tutamuuliza Yesu tukienda mbinguni, ujue anasema Biblia yenye vitabu 66 haitoshi. Kwa hiyo tutaanza kubeba kitu ambacho nahisi ni kipisi, it is not enough. Wengine wakisoma wakiona hapati majibu wanasema unajua kuna vitabu vingine ambavyo havikuweka huku eh? Unajua hata Tomaso alikuwa na kitabu chake eh? Unajua hata kabla ya Adamu kulikuwa na generation nyingine ambayo kuna kitabu chake kimezungumza, kiko mahali tu kimefichwa. Ndugu yangu 66 tu sielewi. Unatafuta cha Tomaso. Unafikiri Tomaso angeandika tofauti na Luka? Kwa sababu mazingira yake ndo yale yale. Bwana asifiwe. We have to come back na kujikusanya kwenye kweli. Tutaona ilivyo rahisi kuona. Bwana asifiwe. Kwa ndicho alicho. Kwa baada ya kumalizana na nani, kwa Petro hakuwa na pepo. Alikuwa na kitu anachokitamani kinachopingana nini? Kazi ya nani? Ya Mungu, ambayo ni nini? Wokovu kwa njia ya mateso, kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. So he was against it. And that is the work of the enemy. Kazi ya adui ni kupingana na kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni nini? Kumwokoa mwanadamu kwa njia nini? Ya mauti ya mtu asiye na hatia. Tumeelewana mpaka hapo? Hiyo ni kazi ya kwanza ya adui siku zote. Na wonderful enough, huyo adui anaweza akawa nafsi yako. Hata asiwe shetani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekuwa nasoma juu ya tamaa mbaya. Sijawahi kuona sehemu inasema tamaa mbaya zinatoka kwa shetani, wala majaribu yanatoka kwa shetani. Nilicheka sana.
Nasema inatoka ndani yenu, inapingana. Inatoka wapi? Ndani yenu, alafu inapingana na wewe. We are making the devil very famous and the guy we don't even know him. Lakini kwenye maombi usipomtaja shetani, maombi hayatoshi. Anakuwaje maarufu kuliko baba yetu? Twende mbele. Angalia, angalia mbele alipokutana na mitume pale. Angalia 44 kwenye hiyo Luka 40. Soma kwanza 45. Luka 24:45.
Nitasoma.
Ehe.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Hiyo kuwafunulia maana yake nini? Aliwafundisha mpaka akasema aha. Kwa kuwafunulia, watu wanavyofikiri kufunulia sasa ni kama vile aliwekea mikono alafu akasema sasa naelewa. No. No, ni kama vile mkija hapa umechanganyikiwa na kufundisha mpaka wanasema du, nimeelewa ise. Hiyo ndio ufunulio. Kufunuliwa maana yake kuna kitu kilikuwa kimefichwa mbele ya macho yako, alafu kiliposemwa, kilipowekwa wazi ukasema wow. Hiyo ndio maana ya kufunuliwa. To reveal is something was hidden and now it is no longer in darkness. It is in the blim light. It is in the light. Bwana asifiwe. Ndio maana ya kufunulia. Sisi tunataka kitu kiwe kigumu ndio kiwe na maana nzuri. Kufunua. Ufunuo. Ufunuo maana yake kitu kilikuwa kimefichwa, kimewekwa wazi. Kwa kilifichwa kwenye mbele ya macho yao. Lakini Yesu akawapitisha kwenye maandiko kama nini? Kama alivyofanya kwa Kleopa na yule mwingine wakati wanaenda wapi? Emau. Ndicho alichokifanya hapa. Na kwa sababu alikuwa amefufuka, ilikuwa rahisi wao kuelewa. Ndio maana baadaye wakasema hivi, tukawa mashahidi wa ufufuo wake. Now we believe kwenye ufufuo wake. Mwanzoni alipokuwa anatuambia tunaona kama ajielewi. Kwa sababu wao wanajiona kwenye hali ya utumwa, Warumi wanaotawala, they want a political figure. Wanataka mtu ambaye anaweza kupindua Rumi. Na tayari Yesu alikuwa amegain influence. Alikuwa na followers maelfu kwa maelfu. Alikuwa anaweza kufanya mkutano bila kupiga nani, bila kupandika matangazo. Na nyomi zinajaa hivi. Kwa hiyo alikuwa ni lulu ya kisiasa. Kwa kila mtu alikuwa anawaza political figure. Hata ukisoma Matendo ya Mitume 1, mambo ya mwisho mwisho alimwambia Yesu, alimwambiaje? Ni lini Bwana atakuja kuleta nini? Ukombozi wa nini? Israel. Nime paraphrase. Lakini alikuwa anazungumza kwamba lini tunatoka kwenye utumwa. Kwa akili zao zote liliwaza ni kwamba Warumi watoke. Yesu kabla hajapaa bado alimuuliza. Bado akamuuliza tena. Kwa sababu na Yesu alifundisha vizuri. Alifundisha mara nyingi juu ya ufalme wa Mungu. Hata Pilato alimjibu vizuri. Alimwambiaje? Ufalme wangu sio wa dunia hii. Yet bado washikaji walikuwa wanalazimisha awe mfalme wa nini? Wa Israeli. Umeelewa? Umeona ilivyo ngumu kutoka kwao. Kwa ufalme wa Mungu actually upo. Unajua uko wapi? Uko Kenya au Israel? Unapotembelea Israel kutafuta ufalme wa Mungu unachelewa sana, maana umeubeba. Tazama ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Sasa Mungu anakaa ndani yako. Wewe ndio hekalu la Mungu. Umeelewa mpaka hapa? Hebu soma hapo, malizia hapo twende mbele.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu,
Ehe. Mhm. Mhm. Ehe. Sawa.
na kwamba mataifa yote
Imeandikwa wapi? Ehe, anakwamba mataifa yote.
watahubiriwa kwa jina lake habari za toba na ondoleo la dhambi.
Sawa. Ehe. Kwa toba na ondoleo la dhambi ni mahubiri, si ndio? Sio maombi, si ndio? Eh. Habari za toba na ondoleo la dhambi zinahubiriwa, haziombwi. Kwa sababu toba ni metanoia, which means change of mind because of information. Kuna kitu ulikuwa unaenda hivi ukaambiwa hivi ukaanza kwenda hivi, hiyo ndio toba. Ndio metanoia, ndio Greek word inavyotumika pale. Is a metamorphosis because of something. Ni change, ni badiliko. Ehe. Habari kwa habari za toba na ondoleo la dhambi zitahubiriwa. Ehe.
Na kuanzia tangu Yerusalemu.
Yes.
Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
Kwa mashahidi maana yake watu watakaoshuhudia mambo haya. Kushuhudia maana yake tusema sisi ni proof, tumeiona, tumeshuhudia. Ni kama alivyofanya Tomaso. Ah, Bwana kumbe umefufuka Bwana. Angalia mikono yako. Ah, ina tobo, ina nani, inaitwaje hii? Ina kovu kabisa.
Hebu nione kifua alivyokuchoma pale. Ah, ni yenyewe bwana. Kumbe amefufuka. Kwa ilikuwa hawezi kuwa shahidi kama hajashuhudia, si ndio? Bwana asifiwe. Ukimsimamisha mtu mahakamani kuwa shahidi, maana yake alikuwa kwenye eneo la nini? La tukio, au ana uhakika wa tukio lilofanyika.
Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Sawa. Kwa walielewa. Tuangalie kwenye Matendo ya Mitume sasa kama walifanya hivyo. Angalia Matendo ya Mitume 2:14 hadi 10 hadi 36. Tusoma taratibu hapo. Tusoma taratibu hapo. Tutapitia confirm tu walicho kama walielewa hicho. Matendo ya Mitume
2 mstari.
wa 14. Hapo maana yake Petro anaanza kufanya mambo pale.
Biblia inasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11,
Baada ya kujiliwa na ile ahadi, maana yake kujazwa Roho Mtakatifu.
akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi, nanyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 mchana.
Hawakulewa, sawa. Which is actually
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
Sawa.
Itakuwa siku za mwisho,
Angalia, kwa hiyo anaanza kwenye nabii, sawa? Anaanza kwenda kwenye nabii, si ndio? Nabii nani? Yoeli.
itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Sawa. Sawa. Sawa.
Naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu waume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Sawa.
Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke na moshi.
Sawa.
Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana.
Sawa. Hizo ni lugha ya picha ya matukio yaliyotokea wakati wa Yesu kuteswa na kufufuka. Sawa?
Kabla ile siku ya Bwana
Kwa sio mambo inayozungumza habari za siku ya mwisho inayokuja. Siku za mwisho inazungumziwa hapa ni siku za ujio wa Kristo, sawa? Yeah.
kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri.
Sawa.
Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Sawa. Baada ya haya mambo kufanyika, atakayelitia jina la Bwana ata, maana yake wokovu haukuwepo mpaka mtu atakayelitia jina la Bwana baada ya hapo.
Okolewa.
Je, leo wokovu upo?
Ndio.
Kwa nini unakuwepo? Kwa sababu kuna kulitia jina la Bwana.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Sawa. Sawa.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake,
Sawa. Kwa lengo la miujiza na ajabu na ishara zilizokuwa anafanya Yesu ni kumdhihirisha Mungu. Alikuwa anamdhihirisha Yesu katikati yao kama nani? Masihi au Kristo.
kama ninyi wenyewe mnavyojua.
Sawa.
Mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti.
Sawa. Kwa aliyemsulubisha Yesu ni nani? Ni watu, si ndio? Kwa hiyo anawaambia Waisraeli, mliwapa mikono ya watu wabaya. Unajua aliyemsulubisha ni nani? Ni jeshi la nini? La Rumi. Lakini waliotoa ni nani? Ni makuhani kabisa. Maana yake Wayahudi walimtoa Yesu kwa serikali ya nini? Ya Rumi, wamsulubishe. Kwa akasema mlitoa kwa mikono ya nani? Watu wabaya. Wakafanya nini? Wakamsulubisha.
Ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti.
Kwa aliyemuua Yesu ni mwingine, aliyemfufua ni nani? Mungu.
Akiufungua uchungu wa mauti,
Mungu aliufungua uchungu wa mauti, maana yake alizivunja nguvu za mauti. Sawa.
kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao.
Sawa.
Maana Daudi ataja habari zake,
Twende taratibu. Anaenda kutembelea wapi? Zaburi. Kumbuka kule anawaambia wanafunzi kama ilivyoandikwa katika wapi? Katika nini?
maandiko yote,
Maandiko yote. Akasema Torati ya Musa, manabii na Zaburi.
nabii na Zaburi.
Sawa. Sasa anaenda Zaburi.
Maana Daudi ataja habari zake, nalimuona
Unaona huyu jamaa anaposoma, anapofundisha Biblia, Hatoi mambo hewani. Hasomi hapa, inawezekana Mungu alikuwa anazungumza ugali hapa. No. Anasema kile ambacho maandiko yanasema kwa kutafsiri inavyotakiwa. Endelea.
Bwana mbele yangu siku zote,
Daudi alikuwa anasema sawa.
Kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini.
Sawa. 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 Mwili wangu utakaa katika matumaini. Maana yake though I'm dead, I'm hoping of kufufuka. Si ndio eh? Ndicho ambacho alikuwa anasema nani? Daudi. Kwa Daudi alikuwa anasema maneno mdomoni mwake ambayo hayo maneno sio ya kwake, ni maneno ya Kristo. Kwa hiyo Daudi alikuwa anazungumza like a prophet, si ndio? Lakini alikuwa anacheza kama drama. Kwa mfano ninasema Elo, anasema Mungu wangu, Mungu wangu mbona ameniacha? Zaburi ya 22 eh? Mungu wangu, Mungu wangu mbona ameniacha? Daudi alipokuwa anasema Eloi Eloi lama sabaktani, actually alikuwa anazungumza nani? Habari za nani? Za Yesu, lakini playing a part like kama vile natendewa mimi. Soma hapo mbele utaona.
Kwa maana hutoiacha roho yangu katika kuzimu,
Kwa hiyo alipokuwa anasema hutaiacha roho yangu katika kuzimu, alikuwa ajizungumzie mwenyewe. Twende hapo mbele utaona.
wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Sawa.
Umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako.
Sawa, maana yake hapo tabasamu linalopatikana baada ya kuokoka kutoka kwenye mauti.
Waume ndugu zangu, mniwie radhi.
Sawa. Anatafsiri alichokisema kwenye Zaburi, sawa?
Ndio.
Umeona ilivyo rahisi eh? Anasema mniwe radhi, let me explain nilichosema kwa habari ya Daudi.
Niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Daudi. Kwa hiyo Daudi hakufufuka, si ndio? Kwa Daudi alikuwa anazungumza habari zake kwa sababu tunajua hakufufuka, si ndio? Kaburi lake si linajulikana lilipo, lakini kaburi la Yesu linajulikana halina mtu. Umeelewa tofauti eh?
Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa
Sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba Daudi ni mfalme, lakini hapa anatuonyesha this guy was not just a king, he was a prophet. Kwa usimsome Daudi tu kama mfalme, unajifunza leadership principles. Lakini there is a prophetic message in the words ambazo zilikuwa zinasema na nani? Daudi.
Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi,
Sawa. Katika uzao wa viuno vyake, Atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi. Nani?
Yesu.
Daudi hakuelewa. Alijua nani?
Suleiman.
Ndio maana akamwaisha kumkusanyia hela ili afanye nini? Ajenge nini? Hekalu. Kwa hata yeye alimiss. Na ndio maana Waisraeli walijua hekalu la Suleiman ndio hekalu ambalo Mungu anakaa, lakini Mungu hakai kwenye hekalu la Suleiman. Na kilichomfanya Stefano akung'utwe mawe ni nini? Alilitukana hekalu, alisemaje? Mungu hakai kwenye majengo yaliyojengwa na mikono nini? Ya wanadamu. Wewe Mungu anakaa wapi? Kwenye jengo alilojenga mwenyewe, ambayo ni nini? Mwili wa Kristo, ambaye ni nani? Kanisa, ambaye ni nani? Mimi na wewe. Bwana asifiwe. Alikung'utwa mawe. Watu wamekaa miaka mia ngapi hivi wanasema Mungu yuko kule ndani ambapo anaingiaga kuhani mkuu. Na Mungu kuprove kwamba hakuwepo kule. Baada ya Yesu kufa ilikuwaje? Pazia la hekalu likapasuka. Pakaonekana pako empty set. Sema liko empty. Kwa kinachotokea ni kwamba Wayahudi mpaka leo bado wanashona lile pazia wakisema Mungu anakaa kule. Mungu tunajua uko hapa, tunakusujudu. Sema ibada ya sanamu. Sasa Mungu naye mwabudu anakaa humu. Halo. Mungu naye mwabudu anakaa wapi? Humu. Hebu jiangalie vizuri. Shida ni kwamba ulifundishwa vibaya ambao ukajiona mimi si kitu, mimi ni mdudu tu. Kwa hiyo huwezi hata kuona kama Mungu ana hadhi ya kukaa huku ndani. Mimi ni nani Bwana? Mimi ni kama mnyama tu aliyepotea njia. Kwa hiyo sasa Mungu umeketi mahali pa juu palipoinuka. Actually wewe ndio umeinuka ndugu yangu, na anakaa huko ndani. Sasa kwa sababu umeambiwa hustahili kabisa, ukiambiwa Mungu anakaa huko ndani unasema mimi? Unaanza kukumbuka matukio yako. Na siku ile nilipofanya nani alikuwepo. Kwa sababu tunajua Mungu anaogopa ucha. Yes. Ndio maana Yesu alipokufa Mungu alisulubisha mwili wa nini?
Wa dhambi ili apate kutuhesabia nini? Haki. Kwa mwili wa dhambi aliusulubisha ndani ya nani? Yesu Kristo. Anasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili asipate kuhesabia nini? Makosa. Anayehesabu makosa ni nani? Wewe. Pu mpaka kule. Kwa wewe ndo unayehangaika kuhesabu makosa wakati aliyeko ndani yako akikutazama anakuona kama nani? Kristo mtakatifu. Ni rahisi kusoma mstari unasema alivyo ndivyo tulivyo, ulimwengu unasema subiri kidogo. Umeona mafundisho mabaya yanavyoharibu watu eh? Sema Mungu anakaa huko ndani yangu. Yaani anakaa 100% of him. Unajua ukijua hivyo it changes how you do your life. Bwana asifiwe. Sijui kama nyie mnaona anachoona. Okay. Mungu alichokiona, kama mimi ninachokiona basi amuone. Sijui kama una Mungu alichokiona Yesu alipokuwa anakufa. Alikuwa anaona watu ambao wamekuwa watoto wake, wana DNA yake. Bwana asifiwe. Messi, unajiwazia eh? Na jina lako unaitwa Messi. You have Messi.
Apostle, na swali hapa. Sasa kama mi na kwamba kama Mungu yuko ndani na mbinguni yuko nani?
Kwani mbinguni wapi? Mbinguni ni wewe. Kwani itoshi? Nani amekwambia Mungu anakaa mbinguni?
Na Yesu alienda kuandalia makao.
Makao si ndio wewe alikuandalia alipokuwa anaenda kufa?
Jenga nyumba bana mbinguni nyumba.
Hamna nyumba. Ukisoma tu pale Kiingereza utachanganyikiwa. Wanasemaje hivi? Kiingereza wanasemaje? In my father's house there are mansions. How can you put the mansion in the house? Actually, in you God has a lot of buildings. A lot of good things he's doing in you. Ndo maana yake. Kwa sababu alichokuwa anaenda kujenga Yesu ni nini? Ni mwili wake au hekalu zisizojengwa. Alipokuwa anasema hivi, livunjeni hili hekalu nitalijenga ndani ya siku ngapi? Ilikuwa ni nini? Makao. Kwa unaposoma kwenye Ufunuo lazima uelewe. Sasa anasema nikaiona Yerusalemu mpya ikitoka mbinguni. Alafu anasema sasa imekuwa makao ya Mungu pamoja na wanadamu. God was looking to create me in such a way that ana confidence ya kukaa ndani yangu bila hofu. Ndio maana siku zote nasema, sio kama mnanielewa, Mkristo asiyejielewa ana fight aende mbinguni wakati mbingu iko ndani yake. Kama unaulizia kiti, najua itakuchanganya kama hujawahi kusikia, kwa maana nasikia mara ya kwanza. Kama unatafuta kiti cha enzi kilipo, fanya hivi. Kiti cha enzi cha Mungu ni kitakatifu ambalo ninyi. Anasema mwili wa Mungu ni mtakatifu ambalo ninyi. Paulo anawaambia Wakorinto, hamjui, can't remind you, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Umeona kama ipo kabisa imeandikwa, ile ukisoma unairuka eh? Ndicho kilichomfanya Stefano apigwe mawe. Aliposemaje? Mungu akae. Na Mungu hakuanza kusema kwenye maandiko ya Agano Jipya, alisema kule. Anasema mtanijengea nyumba gani? Umewahi kusoma eh? Yes. Kwa Mungu alidis ujenzi wa hekalu. Nimeongea lugha ya mtaa eh? Alikataa ujenzi wa hekalu. Alisema mtanijengea nyumba gani nipate kukaa? Akasema hivi, if I want to sit, mimi nikitaka kukaa in the body. Anasema dunia ningeweka miguu. Alafu mbingu ingekuwa ndo mbingu ya kuweka nini? Kiti chake cha enzi. Ndio maana siri hii ni kubwa. Mtu kwa akili ya kawaida hawezi kukamata hii, kwa sababu tumefundishwa vizuri sana kwamba Mungu na wanadamu ni mbali mbali, lakini sivyo Mungu alivyo. Sasa naomba umeze taratibu, na tunapoenda huko mbele tutasoma maandiko mengi sana ya kuhakikishia hicho nachosema. Bwana asifiwe. Kwa sababu concept ya wokovu iko hapo. Yaani Mungu alikuokoa ili iweje? Sasa Mungu alikuokoa ili iweje? Kama hana ujasiri wa kukaa ndani yako. Saved from what?
Unajua muunganiko wako na Mungu ukoje? Unajua alloy, metal plus metal and well mixed. Eh? Mmesikia alichosema Adamu? Nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu. Alikuwa afundishi ndoa, alikuwa anafundisha kanisa. Ila sisi tunapenda ndoa sana, kwa hiyo tunapiga pale. Hata ukiwa umetoka honeymoon unaweza ukaelewa vizuri. Wewe ni nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu. You think, wow, the whole Bible is about marriage. The Bible is not a marriage counselor. Sorry to say that. The Bible is the book of salvation. Hiyo ndo lengo lake la kwanza. Umeelewa mpaka hapo? Yeah, watu wanaposoma kwenye mstari wanasema hivi, na kuchukia kuachana. Mungu alikuwa anasema I hate separation. Not between a man and a woman, between God and man. God hates. Hapo ndo sisi tunajifunzia sasa jinsi Mungu anavyotupenda kuwapenda wake zetu. Ndicho tunajifunza kule. Lakini hatuchukui literal kwamba Mungu alikuwa anamaanisha mume na mke. No. God has been continuously kuanzia Genesis 1 mpaka Revelation talking about the church. Ndio maana Paulo alipozungumza kidogo juu ya ndoa akasema siri ni kubwa. Akaswitch key kwenye Efeso 5. Siri ni kubwa, lakini mimi nazungumza habari za Kristo na kanisa. Maana yake don't think Bible is not, I'm not talking about marriage. I'm talking about something else. It's good to be in marriage, man. But najaribu kuonyesha kwa mambo ya kimwili, mambo ya kiroho. Mambo ya Mungu. Umeelewa eh? Umeelewa sasa ile concept kwa nini Biblia ni major book for salvation? Imemeja kwenye salvation eh? Umeelewa? Kwa hiyo mbinguni hakitaingia kilicho kinyonge, bali wenye moyo safi tutakwenda. Ndugu yangu, huendi, ndo upo. Tumeketishwa pamoja na Kristo. Wapi? Juu chini. Kwa hiyo Kristo alipo ndipo ulipo. Nukta. Kwa hiyo you are not separated. Alipo ndipo ulipo. Maana yake there are no two chairs. Kwanza uko ndani yake na wewe yuko ndani yako. Niambie hizo hesabu. Sasa akifungua moyoni mwake tunaingia. Tunakula pamoja naye. Maana yake unapogonga menyu unagonga na Yesu. Yaani it's 100% in you. Bwana asifiwe. Nini maana ya kuingia ndani yako? Au unajifikiri kuingia kwenye geto lako? Kwa sehemu ya kitanda anakuachia. Alafu anakaa wapi? Kwenye kiti pale. Ndio maana wengine wanavyochanganya pale kwenye sehemu ya ibada pale, kwenye vyumba vyao, wanasafisha sehemu ya Mungu, sawa? Ndio sehemu wanapigiaga magoti pale, wanaomba kwa sababu ndio pana uwepo wa Mungu. Nataka nitengeneze uwepo wa Mungu kwenye chumba changu. Kwa akiinama kule anajua Mungu anakaa hapo. Akitoka, ndio maana akiwa chumbani kwake msafi, akitoka nje anaweza kufanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu alifikiri Mungu unaweza kama kwenye kaboksi akakaa ka sehemu. Bwana asifiwe. Sio vibaya kuwa na chumba cha kumtafakari Mungu, it's good. Inaonyesha kwamba una value mambo ya Mungu, si ndio eh? Like it doesn't mean God stays there. He stays in you. Unaenda kumeditate kilichoko ndani yako. Ndio maana sisi tunasema hivi, kumjua Mungu ni kujijua wewe mwenyewe. Namna ya anasema namna ya kufanya self, nasema self nini? Discovery is to discover God. You have never discovered God. No matter how much you start to discover you, you'll always get lost. Mbona nikasirikia? Kwani mimi nimekuambia tujifunze karibuni? Hata mimi nilishtuka niliposikia. Bwana asifiwe. Kwa hii ni advanced theology. Advanced diploma in theology. Tumeelewa mpaka hapo? Swali lako limepata jibu. Tutalisment, si ndio kwenye hivi hii series. Sawa eh? Yeah. Yeah. Unajua kwa mfano watu wanafundisha habari za siku za mwisho, huwa wanaliharibu kanisa kwa sababu kwanza wanakuondolea uhakika wa Yesu aliyeko ndani yako. Alafu wanakufundisha habari za Yesu unayemsubiria arudi ashuke wapi? Mawinguni, sawa? Si ndio eh? Aliyeko ndani yako unamdis. Unamsubiria anayetoka wapi? Mawinguni. Unakaa miaka 40, miaka 80, miaka 90, unakufa bado hajaja.
Sio Mungu. Yesu ni Mungu anadanganya.
Unaona?
Na kuna watu sasa hivi wanasema tuko kwenye nyakati za mwisho, karibu karibu na mwisho, si ndio? Yesu yuko karibu, amejipanga, amesimama hivi. Yesu anasubiri tu ashuke, si ndio?
Achukue kanisa.
Hadi achukue nini? Kanisa lake. Alafu kanisa linaambiwa lijipange, likutwe limekaa nini? Sawa.
Ana
Ana
swali.
taarifa?
Sema kwa hiyo haji.
Tutalijibu pia, sio na haraka. Kwa hiyo Haji aliyeko ndani yako anafanya nini? Ameenda wapi? Kwa anatoka anarudi tena. Anyway, tutazungumza tunapokuwa tunazungumza sehemu ya redemption of our bodies. Sawa eh? Kwa sababu hiyo nikianza kusema tu hivi Haji unaweza ukachanganyikiwa kwa sababu tayari kuna mistari yako uliyoshikilia kwamba anakuja. Tena anakuja na ujira sasa. Tutakoma. Twende tatu. Umefika ngapi? Mstari wa ngapi?
Ni mstari wa 30.
Soma hiyo mstari iliyobaki.
Anasema yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya alitaja habari za kufufuka kwake Kristo,
Kwa Daudi alitaja habari za kufufuka kwa nani? Umegundua alitajaje? Aliposema utawacha mwili wangu uone uharibifu. Unaona alivyotaja eh? Umeelewa sana namna ya kuona kule? Yes, kwa hiyo hutaki asingeweza kuandika utawacha mwili wangu ubaki kaburini bila kunifufua. Nikishagongewa msalabani utanifufua. Alikuwa asingeweza kuona hiyo picha. Kwa sababu hata mwenyewe asinge perceive mtoto wake Suleimani, sawa? Anafanya nini? Anapigiwa msalaba. Asinge perceive well. Kwa alichokiona aliona kwa mafumbo na akasema hivyo hivyo. Mmeona hicho alivyokiona eh? Hebu endelea.
ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu.
Sawa. Sawa.
Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake.
Sawa. Sawa. Alisema tutakuwa mashahidi, mtakuwa mashahidi wangu. Ndicho anavyoanza kushuhudia. Sawa? Naomba uende mbele. Angalia 3:14. Baada ya yule kilema kutembea.
Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mtakatifu, mkataka mpewe muuaji.
Hapo Paulo alikuwa anasema walipomkana Yesu wakamchukua nani? Muuaji nani? Baraba, si ndio eh? Sawa.
Mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na kama imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu
Anaeleza yule baada ya yule kiwete kutembea.
mnayemuona na kumjua.
Sawa.
Na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote.
Sawa. Imeisha. Imefika mstari wa 26.
Bado basi sasa, ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu,
Ngoja nisikilizeni. Kwa hiyo Petro anawaambia Wayahudi, nyie hamkuelewa habari za ufufuo wa Yesu, si ndio? Ndio maana mkamua nani? Yesu. Hamkujua. Ndicho anachosema, mlifanya kwa kuto kujua. Kwa hatuwezi kusema Wayahudi walikuwa wanaelewa Injili. Sawa?
kama na wakuu wenu walivyotenda.
Sawa.
Lakini mambo yale yaliyohubiriwa na Mungu tangu zamani,
Ngoja nikwambie. Kwa hiyo haya mambo ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, Mungu alianza kuhubiri lini?
tangu zamani,
Kwa tunakubaliana ni wapi? Mwanzo, si ndio?
ndio,
Kwa Mungu alianza kuhubiri habari za ufufuo wa Yesu Kristo wapi? Mwanzo.
tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote
Manabii wangapi tena anasema hapa?
wote,
Mmeelewa maana yake? Kwa tusema lengo la Biblia ni wokovu, si ndio? Inakubalika 100%, si ndio?
ndio,
Proof nyingine ya tatu hii.
ya kwamba Kristo wake atateswa,
Amerudia kama alivyosema Yesu.
ameyatimiza hivyo.
Kwa hiyo hiyo imetimizwa. Sawa.
Tubuni basi mrejee,
Tubuni maana yake nini? Kubalini hiki ninachowaambia ili mrejee. Change the way you think so that you can act wisely.
ili dhambi zenu zifutwe.
Na akisema dhambi zinafutwa baada ya kufanya nini? Kuamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Kwa hiyo dhambi zinafutwa kwa maombi au kwa kuamini?
Kuamini.
Unacheka nini? Endelea hapo. Ili dhambi alafu zafanya nini? Zifutwe. Sio zifunikwe zionekane kesho, zifutwe.
Zipate kuja nyakati za kuburudishwa
Wapo, wapo, wao.
kwa kuwako kwake Bwana
Kuwako kwake Bwana anakuwa wapi? Sema ndani yetu.
ndani yetu, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani,
Kwa hiyo Yesu aliyekuwa tangu zamani.
ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote, zilizonenwa na Mungu kwa vinywa vya manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu.
Angalia, tokea mwanzo walimwengu Mungu alikuwa ananena a single what? Message.
Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulia nabii
Anaingia wapi hapo? Kutoka Kumbukumbu la Torati. Kutoka na Kumbukumbu la Torati. Vitabu vile vya Musa baada ya mwanzo. Bwana Mungu wenu atawainulia nabii, Kutoka 18:18 na Kutoka 15:18. Sawa? Ndicho anachozungumza pale. Bwana Mungu wenu atainulia nini? Nabii.
kati ya ndugu zenu kama mimi, msikilizeni yeye katika mambo yote.
Kati ya ndugu zenu kama mimi. Maana yake Paulo anasema atatokea katika jamii ya Kiyahudi kwa jinsi ya mwili. Si ndio maana yake? Yes. Ndio tunasomaga kwenye Mathayo 1. Nani? Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, nini na nini na nini. Alipozaliwa Yesu, lineage ikaisha. Kwa nini wasiendelee na kielele cha kutaja? Kwa sababu aliyetafutwa ni nani? Yesu, Yeshua, which means a savior. Mwokozi alipopatikana, kitabu kikaisha. Kwa hatujui baada ya Yesu alizaliwa nani, kwamba na huyu alienda wapi. It's none of God's business. God's business was to reveal whom? Jesus. Kwa Yesu alipozaliwa, ngoma ikaisha, kitabu kikafungwa. Kwa sababu Mungu alichokuwa anafundisha tangu Adamu mpaka Yesu ni Yesu. Kwa hiyo ukisoma pale somo la pale la kujifunza nani, Obedi akamzaa, alafu nani akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi, Daudi akamzaa Suleiman, Suleiman akamzaa. Hiyo kumzaa kote ilikuwa inamtafuta mtu mmoja tu. Alafu akasema akamzaa Yusufu, akamzaa akumzaa Yesu. Akasema Mariamu akamzaa Yesu kwa Yusufu. Hiyo ngoma imeyumba hapo. Hakuna mwanaume. Yaani mpaka Rahabu kule anatajwa. Rahabu akamzaa ile nani akamzaa kwa Rahabu. Alafu akaja kwa Yesu akasema hivi kwa Yusufu. Bwana asifiwe. Naelewa eh? Kwa ngoma hapo ilikuwa inatafuta nani? Yesu. Kwa kama Yesu ambayo malaika alisema hivi ataitwa Yesu. Si tunaita Kiswahili Yesu. Lakini wengine wanasema Yeshua. Kwa ataitwa Yeshua, maana yake nini? Savior. Ndio maana kaenda siku ile Mungu hakuwa anatafuta mchumi, hakuwa anatafuta agriculturalist, hakuwa anatafuta mtaalamu wa mahusiano, hakuwa anatafuta mtaalamu wa accounting, hakuwa anatafuta mtaalamu wa procurement, hakuwa anatafuta mtaalamu wa kuweka mipango, afisa mipango, alikuwa anatafuta mtu anaitwa nini? Mwokozi. Kwa hiyo ilikuwa iko centered kwenye kitu kinachoitwa nini? Salvation. Hakuwa anatafuta afisa ujenzi. Salvation. Ndio maana alipozaliwa Savior, ngoma ikaisha. Umeona Mungu alivyokuwa na focus. Hapa tunajifunza how to focus like God. Unasahau jamii zote, angalia. Ibrahimu akamzaa Isaka. Watoto wengine wapo lakini weka pembe. Alafu Isaka akamzaa nani? Yakobo. Yakobo akona watoto wengine. Weka pembe. Ndio unaona hata Ketura, mke mwingine wa Ibrahim, hazungumziwi kabisa. Kwani hazungumziwi? It's none of their business. Iko kwa nani? Kwa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yakobo akamzaa Yesu. Yakobo akamzaa Yusufu jamani, sasa Yuda tena. Yusufu alikuwa ni mdogo, si ndio? Lakini na Benjamini alikuwa mdogo zaidi, si ndio? Baada ya Yusufu kuzaliwa, tunajua wengine wapo 10 na ngapi. Lakini still anaamua kutembea na nini? Na reli huyu huyu mpaka nyumbani kwake. Akakuta Yesu ti. Kwa Daudi akamzaa Suleiman. Lakini Suleiman sio uzao ambao Daudi alikuwa, Mungu alikuwa anamwambia nani? Kwamba uzao wako. Uzao wako ilikuwa nani? Yesu.
Kwa alikuwa anamwambia kwenye hii lineage Yesu atatokea. Kwa ndio maana wakatrace mpaka wakamkuta Daudi, wakatrace mpaka wakamkuta Ibrahim. Umeelewa mpaka hapo? Umeona focus ya Mungu? Ndio maana hatuoni lineage 10. Hata wewe lineage yako hujui yote. Shemeji akazaliwa na Melayeki, Melayeki akazaliwa na Loboni, Loboni akazaliwa na, naanza kuchanganya sasa, hapo ni nani? Saibulu, Saibulu akazaliwa na mtu usiyemjua. Wengine tukijitahidi sana tunafika 5, 6, 7. Huko wengine hatujui. Kwa sababu it's none of God's business. Alikuwa anatafuta nani? Mwokozi. Umeelewa mpaka hapo? Mbona kuna kitu umeelewa? Yeah. Kwa siku nyingine ukisoma Mathayo 1 elewa. Sawa? Ya kwamba ni muhimu kuwepo. Haikukosea sema sasa, lakini sasa haya mambo yote yanayoandikwa huku maana gani? Sasa unanitajia tu majina. Kazi ya haya majina ni kuonyesha lengo la Mungu. Umeelewa?
Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake wote walinena.
Angalia, nataka ione hilo neno tangu Samuel. Samuel. Kwa hiyo Samueli alikuja wapi? Kusoma kwenye Biblia yako, angalia tu kwenye Biblia yako. Samueli alikuja lini? Baada ya nini? Baada ya Ruth. Ndo akaja nini? Ngoja tuangalie kwenye Biblia. Kwa angalia tu kwenye content, table of content. Unajua table of content na matumizi yake? Kwenye Biblia huku kanisani kwetu mpaka table of content na matumizi yake. Kwa vitabu vya Musa ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua iliandikwa na Yoshua, si ndio? Then Yoshua tunaweza pia kumuona Kristo, si ndio? Kwenye kitabu cha Ibrania iko wazi. Waamuzi pia ipo. Waamuzi tunapata wapi? Kwenye kitabu cha Ibrania 11, wakina Gideon, wakina nani wametaja. Unajua hata Samsoni kuna fundisho la Kristo? Yes, Samsoni watu wanaonaga tu mtu aliyesalitiwa na mwanamke, uwe makini na wanawake. No. Sio fundisho lake. Sio fundisho lake. Samsoni alikuwa Masihi. Unajua maana ya Masihi wa Bwana? Because Jesus is the only Christ. Wengine waliportray nafasi ya Yesu, including Samson. Bwana asifiwe. Na ndio maana anasema hivi, Samsoni siku ile anakufa aliua watu wengi zaidi kuliko enzi za nini? Za uhai wake. Unajua maana yake nini? Through death men will be saved. Simple. Aliposhika nani taya za punda akapiga nini, he could not solve anything like when he was dying. So salvation must be through the death of somebody. Ndicho alichokuwa anatangaza nani? Samsoni. Kwa Samsoni alikuwa ajitahidi kupambana na Wafilisti ili kuprove anything. Hata hakujua alichokuwa anakifanya. Sasa washikaji, mimi nilifundishwaga kwenye nani? Kwenye Easter Conference juu ya wanawake na Samsoni. Mama yangu, nilianza kuogopa wanawake. Yaani unaongea na mwanamke unakuwa makini.
Delila.
Kila mwanamke unamuona kama Delila. Kumbe ilikuwa ni figures zimewekwa ili kwa mfano, ili kutufundisha sisi. Wakina Yefta, wakina Debora, wakina Baraka walikuwa ni shule. Mungu aliweka mambo haya yote kutukusanya ili tuelewe kwa urahisi the message of salvation, which is tunaposoma we miss it kwa sababu tunafundishia Samsoni habari za uaminifu. Asingedanganywa na Delila, angeuaje wale watu? Ilikuwa ni njia. Tena mwandishi akasema hivi, ili Mungu apate kujilipiza kisasi kwa njia ile. Sisi tunatumia opposite na Mungu. Mungu anasema well and good, I'm going to teach something here. Alafu unasemaje? No, ilifundisha uaminifu. Alitakiwa akatae. Angekataa, saa ngapi angefanya yale aliyofanya? Angekataa tu, angeondolewa kwenye hicho kitabu. Kwa sababu asinge serve purpose ya nini? Ya wokovu through death of somebody. Umeelewa hiyo? Umeelewa? Yes. Ndio maana ukisoma ndoto za akina Yefta, za akina Gideoni, you read with the mind of Christ. Ndio unaelewa. Mtu asiyejua na asiyekuwa na ufunuo wa Kristo, akisoma hivyo vitabu anapata vipengele, ama kipengele cha mahusiano, kipengele cha Unajua kuna watu wanaweza kufundisha mahusiano vizuri bila kutumia Biblia, eh? Tena ikawa nyepesi na eleweka. Lakini ukianza kukunja kunja Biblia unaharibu. Hiyo ulikuwa wapi maana sasa? Kwa hiyo hapa kuna Waamuzi, kuna Ruthu. Ruthu tuliwahi kutafsiri, si ndio eh? Tumefanya study ya Ruthu na tumeweka YouTube. Wakati tunafundisha juu ya kuchambua Ruthu, tuliona Kristo akiwa anadhihirishwa kirahisi kabisa. Ndio unaingia kwenye Samueli, anasema manabii wote tangu Samueli. Kwa hiyo ukiingia Samueli, huko kwenye wafalme ipo. Daudi si wafalme, si ndio eh? Na zaburi nyingi za Daudi zimeimbwa akiwa wafalme. Na kwenye Mambo ya Nyakati zipo. Kwa unakuta zingine ziko kwenye Zaburi, zingine ziko kwenye nini? Kwenye Mambo ya Nyakati, zingine ziko kwenye nini? Kwenye Wafalme. Kwa pale Zaburi ni collection. Ni kitabu ambacho kilikusanya nyimbo za kina Daudi na kina wana wa Asaf, wanaitwa wana wa Asaf wale wengine, wako watu kadhaa. Zaburi haikuandikwa na Daudi peke yake, sawa? Ni kama kitabu cha nani inaitwa hii? Kitabu gani hichi jamani? Kama Mithali. Mithali watu wengi wanafikiri Daudi ndiye aliandika. Kuna mpaka Mithali ya wamama pale. Mama yake Lemuel. Ile mithali ya mke bora, mke mwema, ile mke wa Mithali 31 sio ya Daudi ile. Sawa? Alikuwa anasema mama Lemuel. Na mama Lemuel alikuwa anaongea na kijana wake. Sawa? Shida wanawake wanafikiri ile Mithali 31 inahusu wanawake. Ile ilikuwa anapewa mwanaume. Sawa, wanawake wanahangaika nao sana. Mpaka ametengenezea huduma za mwanamke Mithali 31. Anyway, ina tafsiri yake, sawa eh? Wajitahidi kwa mwanamke Mithali 31. Wewe mwenyewe kuamka huwezi kuamka kabla hujaisha usiku. Hapa sasa mimi ni mwanamke Mithali 31. Wewe Mithali 35 ambayo ipo mwanamke Mithali, tengeneza mambo yako kule. Mimi mwanamke Mithali 35 na unatengeneza, mimi naamka saa 2 asubuhi. Umeona bwana? Mimi nalala saa 5 usiku. Unaona bwana? Mimi mume wangu nampigia chapati. Au kama huwezi kupika chapati mimi nitampigia nani vitu vingine, kwa sababu kuna wanawake wengine chapati haziendi. Kwa mfano mke wangu na chapati za kusukuma hawana urafiki, bora za kumimina. Kwa anashukuru Mungu amepata mtu hamaini chapati. Ukinipa mbili umenimaliza. Sasa uliona shamba akalinunua, ndo kazi yako ndo ile sasa. Alafu shamba unanunua shamba bei gani? Kwa naona nataka kwanza kujitutumua kununua shamba kama mwanamke Mithali 31. Anafanya biashara za mbali kama merikebu.
Merikebu unapanda wapi?
Merikebu na miaka 45 hujawahi kupanda. Bado anasema mwanamke Mithali 30 ngapi? Sasa acha stress. Understand the Bible in the light of Christ. Utakufa. Nasema Biblia imekuwa, unaenda kumlaumu Mungu. Nijitahidi kwa mwanamke Mithali 31. Ungekuwa natural, kuwa mwanamke wewe, kuwa Messi, kuwa Neema, kuwa happy. Mwanamke 31 is not your standard. Angalia standard yake kwanza, sio wanawake wengi wanayo. Actually hakuna mwanamke mwenye hiyo standard. Hey, nimemaliza. Nimewaweka huru jamani. Wanawake wamefurahi. Nimeweka huru, ila ni kwa kongwa. Mithali 31 inawafanya wanawake wanakonda. Unajua Mithali kitabu cha kusoma kwa makini sana, kwa sababu Mithali ina probabilities nyingi. Sio kila kitu kwenye Mithali kitatokea. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata acha atakapokuwa mzee. We, kuna familia zimelea watu, yani baba na mama decent. Maneno ya mama na baba decent. Mtoto kimeao. Nenda kacheki. Unaona Mithali haina kazi? Anionavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo. Nenda kasome vizuri. Anasema akwambia kula ila moyo wake hauko na wewe. Kwa sababu anavyojiona msuri wake ndivyo alivyo. Maana yake anakudanganya. Ni kama mtu anakuambia nakupenda ila anakuchukia, ndicho anachomaanisha. Haina inspiration yoyote ya kwamba ukijiona uko mzuri ndivyo utakavyokuwa mzuri. Sicho anachomaanisha. Unaweza ukajionea bilionea na ukafa ujawa. So it's not the use of it. Alipokuwa anazungumza pale alikuwa anamaanisha mtu, angalia, uwe makini unapokuwa mbele ya mfalme. Unapomkaribisha mezani, watu wanaweza kukutrap kwa msosi, ndicho anachomaanisha. Ya kwamba anaweza kukuambia karibu ule, ukafikiri anakukaribisha kule. Ni kama vile anasema karibu twala kama josho la mtu laliwa. Na wewe unanawa mikono fasta unakula. Anachomaanisha not everything people say mean.
Unafiki ndicho anachomaanisha. Kwa somo la pale ukitaka kutoa somo linaitwa nini? Unafiki. Sio namna ya kujiona ili uwe. Somo linaitwa nini? Unafiki. You say what you don't mean. Unasema usichomaanisha. Ndicho hiyo Mithali 30 ngapi? 20 ngapi? 23:7a au 27:3a. Utajua wenyewe mtaka. Na tumeandikia vitabu as the man thinketh so is he. Which man? That man, not actually you. So as a man thinketh so he is, not what he say. Unajua maanisha? Kwa na angesoma mbele yake. Ni kama mithali hiyo inayosema hivi, pasipo maono watu huacha kujizuia. Bi yake isomwagi, bali heri mtu yule ashikaye sheria. Kuna uhusiano gani na sheria na hayo maono? Niliwaambia na ile siku moja ile iandike njozi. It's good kuandika njozi. I write my vision for my family, for my business. It's okay. Lakini kutumia maandiko vibaya ndio inaweza kuleta kimeo. Kwa sababu maandiko function yake kubwa ya kwanza ni nini? To explain salvation through Jesus Christ and everything that follows it. Mmekasirika eh? Mmekuja kanisani. Kwa msinikasirikie. I'm trying to look my time kabla sija ili nisije nikazidisha kwa sababu nanogewa. Bado dakika ngapi? Bado dakika 6. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa ni vizuri tuende taratibu. Si tumekubali kuwa walimu wa Beroya, watu wa Beroya eh? Yes, wa Beroya wanaangalia kama ndivyo ilivyoandikwa. Ukiwa Mberoya utagundua vitu vingi ulidanganywa. Shida yetu ni kwamba nilisikia mtu maarufu akisema, nikajua amepatia. Kwa na mimi nikakopi nikaanza kusema. Tumeelewa mpaka hapo? Hello? Nilianza kupona kufikiri ya kwamba kila anayesema kitu yuko sawa kwa sababu ni mtu maarufu au anajulikana sana. Baada ya kupata statement inasema hivi, everybody has a right to be wrong. Kila mtu ana haki ya kukosea. Kila mtu. Pamoja na umaarufu wake, ni mwinjilisti wa kimataifa, ni baba wa mataifa mengi, sijui ni nini, ana haki ya kukosea. Na uongo hata ukiwa maarufu bado ni uongo, hata kama watu wote wanapigia makofi. Umeelewa eh? Yeah. You learn through the Bible, just trust it. Changamoto ni kwamba hata watu wengi uongo ukisemwa sana, alisemaga nani? Nani? Yule dikteta maarufu. Eh? Adolf Hitler alisema ukiwaambia watu uongo sana, inafika sehemu anaona hiyo ndio kweli. Siku unaambiwa kweli wanakupiga wewe unayesema ukweli. Bwana asifiwe. Inatakiwa uongozi ngumu actually kufundisha vitu kama hivi. Kuna group, magroup sasa hivi siwezi kupost. Maana nikipost tu watu wanakuja kasi. Wana mind vibaya. Hawataki hata kusoma nachokiandika. They just want to attack, to attack. Nikisema mniombee na maanisha. Zamani nilikuwa namshirikisha mke wangu, leo kuna mtu kaandika vitu vimeniumiza. Siku hizi simwambii. Sababu sitaki tushiriki mateso haya. Sababu anaanza kusema, sasa mbona jamaa anakuwa attacked sana na hichi kitu? Lakini mbona mimi naelewa? Anashangaa kwa sababu yeye anaelewa na watu wengine hawaelewi. Na uzuri, bora upate mwanamke ambaye anaelewa injili yako kuliko ukute ndani hakueleweki na nje hakueleweki. Unakuwa huo unaitwa nini? Mwiba kwenye nini? Mwiba ubavuni. Maana kuung'oa huwezi kuung'oa. Unaambia Bwana, neema yako yanitosha. Bwana asifiwe. Kwa it's so important. Nikisema tuwaombee wahubiri wa injili, unaowajua wanahubiri kweli, waombee kweli. I mean it. They went through a lot. It's a war. Paulo anasema nimepigana vita vya imani. Actually, kuhubiri imani iliyo kamili ni war. Ni vita. Kwa nini? Watu wengi hawataki kuhubiri imani iliyo kamili ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu inaonekana kama haina mashiko, kwa sababu you are talking too much of Jesus. Why are you not talk too much about our lives? Talk about money now. And you are apostle of Jesus, not apostle of money. Umeelewa eh? So nikisema niombee, I mean it. Pray for me. Ina maana kubwa sana. Ina maana kubwa sana. Mpaka ifika sehemu nikamwambia watu msiniletee habari za watu wanaonisema. Kwa sababu kwenye group wana screenshot wananitumia. Nikamwambia no, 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 sitaki. Kula huko huko. Najua zipo.
Watu wanalaani hatafika mbali, hatafika mbali. Alafu ndo kama vile naendelea. Ndio maana mimi nachekaga tu. Napenda kucheka. Kucheka kunasaidia wewe. Unanitukana alafu mimi nacheka. Bwana asifiwe. Mpaka nimesahau kitabu kibaki hapo. Namalizia. Kwa hiyo nitaka tusome na sehemu nyingine. Matendo ya Mitume 4. Anza kusoma kuanzia mstari wa 8.
Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu wa wazee wa Israeli.
Sasa angalia Petro alipokuwa consistent. Sasa yuko kwenye kikao kingine ambao sasa anaongea na wakuu, makuhani, wakubwa. Hajabadilisha the message. The message ni ile ile. Angalia anachosema, enyi wakuu.
Enyi wakubwa wa watu wa Israeli.
Sawa.
Kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu.
Sawa. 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 Kataja tena ufufuo, sawa? Very important.
Kwa jina hilo mtu huyo anasimama hali mzima mbele yenu.
Sawa. Sawa.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi,
Sawa. Sawa. Angalia tafsiri ya waashi ni nani? Kwa hapa alikuwa afundishi nini? Ujenzi. Kujenga nyumba. Alikuwa afundishi inaitwaje ile ujenzi wa nyumba? Alikuwa hayuko kwenye building project. Jiwe alilokataa waashi, jiwe hilo ni nani? Yesu. Waashi ni nini? Wayahudi. Makuhani waliomkataa.
nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Yes. Kwa kile mlichokikataa ndo chenyewe.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwayo.
Sawa. Kwa wokovu kwa hapo.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Okay. Kwa hiyo walijua shule walipatia wapi? Hawakupelekwa madarasa ya nini? Ya Mafarisayo, si ndio? Na walimu wa Torati. Lakini Yesu aliwafundisha. Bwana asifiwe. Kwa jinsi Yesu alivyofundisha Torati ni tofauti na alivyofundisha nini? Wanafunzi wa nani? Mafarisayo na waandishi. Kazi ya Mafarisayo na waandishi ilikuwa ni kuexplain Torati ya nini? Ya Musa na manabii. Lakini they used to miss it. Lakini Yesu aliwafundisha wanafunzi wake tofauti kwa kutumia the same book. Kwa hiyo Mafarisayo walikuwa ni walimu wa uongo, kwa sababu wanafundisha in the wrong direction. Yesu akafundisha in the right direction, ya kwamba kitabu hiki kwa nazungumzia habari za mimi. Nakumbuka nani tano, nani Yohana 5 mstari wa 39. Anasemaje? 5:39 Yohana
Yohana 5 mstari wa 30 inasema hivi: mwayachunguza maandiko kwa sababu mwadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele.
9. Kwa wao wanafikiri wakisoma maandiko watapata uzima wa milele kwenye maandiko. Kosa lao.
Anasema na hayo ndiyo yanayonishuhudia mimi,
Kwa hiyo alipokuwa anawaribuku Mafarisayo, anawaambia mwayachunguza maandiko mkizani ya kwamba mtapata uzima wa milele, lakini kazi ya hayo maandiko ni kunishuhudia nani? Mimi. Unaona Yesu alipokuwa anachukua maandiko ni kunishuhudia nani? Mimi.
wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Aha. Kwa hiyo kazi ya maandiko ni kuwaelekeza watu kwa mwenye uzima. Kwa ndani ya maandiko hakuna uzima. Kazi ya maandiko ni kukupeleka kwa mwenye uzima, ili uchukue uzima, sio kwenye maandiko. Kwa nani? Kwa Yesu. Umeona anachofanya kazi ya maandiko eh? Kwa kazi ya maandiko they are useless mpaka zikupeleke kwa Yesu. Zikupeleka kwako, zikupeleka kwa mtu mwingine, zikupeleka kokote, umetumia vibaya. Kwa matumizi sahihi ya maandiko ni kumfunua Kristo. Ndicho anachomaanisha hapo.
Mimi siupokee utukufu wa wanadamu.
Okay. Turudi kule. Malizia hiyo Matendo ya Mitume.
Na wakamwona, kwamba tutasoma mstari wa 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kuwa ni walikuwa pamoja na Yesu.
Perfect.
Na walipomwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu.
Sawa.
Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya mashauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa?
Sawa. Sawa.
Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana.
Sawa.
Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili.
Basi tuishie hapo. Kwa hiyo waliamua kufanya namna ya kuwashughulikia kwamba wasiendelee kuhubiri kwa jina hili. Kwa walichokuwa wanahubiri umeshaelewa sasa, eh? Kila walipokuwa wanaenda sehemu lazima mfunue Yesu kutoka kwenye nini? Kwenye maandiko. Kwa sema ndivyo ilivyoandikwa, ndivyo ilivyoandikwa, ndivyo ilivyoandikwa. Kwa wakaenda kwa Musa, wanaenda kwa Zaburi, wanaenda kwa manabii. Kwa hiyo ni central message of the Bible. Kwa ukiulizwa what is the one single message of the Bible, unasemaje?
Salvation.
Salvation. Ujumbe mkuu ulioko kwenye maandiko ni nini? Wokovu. Umeelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka kwenye hizo points? Ziko proved kwenye akili yako? Yes, kwa sababu ni vizuri tukija kanisani akili zetu zifanye nini? Kazi. Bwana asifiwe. Huwezi kuelewa bila akili. Ndio maana Mungu amekupa. Tusimame.